Na leo tunaendelea kuangalia neno la Mungu kuhusiana na nguvu ya ufufuko wa Yesu. Haleluya. Yesu alifufuka, yuko hai. Amen. Yuko hai. Bwana asifiwe. Hii ni moja kati ya maajabu makubwa sana kuwahi kutokea, ufufuko wa Yesu. Na ina utiisho mkubwa sana hii neno. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 7, tutaendelea mpaka mstari wa 11. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Baba Mungu, tunakushukuru leo kwa kutupenda. Tuko hapa kwa jina lako, tunakuomba useme nasi kwa neno lako, kimulika njia zetu na kuangaza mapito yetu, ukituhekimisha na kutuadabisha, ukitufundisha na kutuimarisha. Tunaomba e Bwana, nguvu ya neno lako ikawe ni uponyaji na uzima kwa kila mmoja anayepokea, katika jina la Yesu Kristo. Kila pando lisilo la kwako ling'olewe kwa nguvu ya neno lako. Baba, kwa maji ya neno lako ututakase na kutusafisha, uondoe kila kazi ambayo sio ya kwako e Bwana, maana sisi ni viumbe wapya, tumezaliwa na wewe kwa neno lako, tumeingizwa kwenye familia yako kwa nguvu za uweza wako. Asante kwa neno lako la muda huu, lisirudi kwako, litimize makusudi na kufanikiwa katika mambo yote Mungu umelituma e Bwana mchana wa leo, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Anasema kuna mambo haya matatu, uzuri wa kuyapata haya ni hasara ya mambo mengine yote: kumjua yeye, kushiriki mateso yake. Haleluya, amen. Kumjua yeye, kujua nguvu zake, kushiriki mateso yake na kufananishwa na kufa kwake. Bwana asifiwe. Anasema hayo thamani yake huwezi kupima na chochote hapa duniani. Haleluya. Anasema na yahesabu, na yaona, na yatambua kuwa kama mavi. Maana yake hayawi sababu ya utambulisho wangu, hayawi sababu ya jina langu. Sitaweka jina langu nyuma ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen. Kwa sababu tayari thamani yangu ni kubwa mno mara nyingi kuliko vyovyote vile naweza nikavitaja. Haleluya. Mambo yote yaliyokuwa faida kwa uzuri usio na kiasi wa kumjua yeye na uwezo wa kufufuka kwake, na hesabu kuwa hasara, na yaona kuwa hasara, na yatambua kuwa hasara, na yaona kuwa kama takataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika watu duni duniani ni wale ambao wanatafuta utambulisho wa hapa duniani. Kwa mfano, labda mimi nikijitambulisha kwa simu, mfano kama simu ndio nasema utambulisho wangu, ili nionekane mimi na mimi nimo, basi simu initambulishe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nikiweka moyo wangu na kila kitu ya kwamba mimi ni bora kwa sababu nina simu nzuri. Kama nilisema mimi bora kwa sababu nina simu nzuri mwaka 2004. Nani anakumbuka simu za mwaka 2004 ambazo watu walikuwa ndo wanashika wanatembea nazo? Nani anazikumbuka? Ni za button.
Na nyingine zilikuwa zinakaa kidole hivi, si ndio? Bwana asifiwe. Ile ilikuwa ikitokea, nakumbuka pale Iringa kuna mtu mmoja walimuua ili waibe ile simu. Yaani walimuua kwa ajili ya kumpola simu tu. Haleluya. Leo hata ukisahau sehemu wanakupigia simu uje uifuate. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Leo hata ukiwapatia watoto wachukua hiyo wachezea hawataki. Hawakubali. Sasa kama uliweka thamani yako pale, maana yake thamani yako sasa itakuwa ni haina maana kabisa. Haleluya. Inawezekana labda uliweka thamani yako kwenye hizo simu za Apple zinaitwa nini? iPhone. Bwana asifiwe. Sasa hizi iko namba ngapi? Namba ngapi? 16. Sasa 15 ilikuwa lini? Si mwaka jana tu mwishoni. Haleluya. Kwa mwaka jana tu mwishoni, kama ulikuwa na ile 15, ulikuwa unaonekana wewe ndio kitu. Hata mwaka huu, hata katikati hujafika, umeshakuwa takataka, hauna maana yoyote. Unaonekana ni wa kizamani, umechoka, umepitwa na wakati, hauendani na wakati. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna chochote hapa duniani kinachoweza kutambulisha thamani yako, hakipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kina uwezo wa kuibeba thamani yako, hakipo. Katika kitabu cha Ayubu sura 28 anasema milima iliambiwa labda thamani yetu iko, wakasema sisi hatujui thamani yako wala hatuna hiyo thamani. Bahari wakasema haipo huku. Dhahabu ikasema tumesikia lakini hatujui. Fedha ikasema tunajua kwamba ina thamani lakini sisi hatuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Akasema je, thamani iko wapi? Iko kwa Mungu. Mungu ndo mwenye thamani yako na yeye ndo anajua njia. Njia yenyewe ameshaifunua. Yesu ni njia, kweli na uzima. Unataka thamani, mpe Yesu maisha yako. Amen. Haleluya. Wewe ukiendelea na maisha yako hamna thamani, utaishia kuwa na stress. Kwa sababu wakati wenzako wanakuja na hiyo nini umesema? iPhone nini? 16, sio? Haleluya. Wewe uko 15 unaanza kujisikia vibaya. Wenzako akitoa simu wewe unashindwa kutoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Umepotosha thamani. Simu haina uwezo wa kubeba thamani yako, ni mkubwa mno. Haleluya. Wewe unafanana na Mungu, simu haina uwezo huo. Haleluya. Ndio maana shetani akimuona mwana wa Mungu hapa duniani anamwambia wewe niabudu mara moja, mimi nakupa dunia nzima. Haleluya. Sio kila mmoja. Kama sio wana wa Mungu wenyewe hata wangeabudu milele. Haleluya. Hapati kitu. Lakini anatafuta. Unajua Yesu aliposema, alipoambiwa wakati amebatizwa tu, ikatangazwa nini? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Haleluya. Pale pale akaenda kujaribiwa jangwani. Jaribu la kwanza ikiwa ni mwana wa Mungu. Umeona shetani anachoogopa? Mwana wa Mungu awepo hapa duniani, yeye akubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio tishio, ndio hatari kubwa kwenye ufalme wa giza. Mwana wa Mungu hata akiwa mmoja tu. Kwa sababu akiomba, kwa mfano mwana wa Mungu peke yake, maombi yake